Hawa ni watoto, nimepata mimba. Babangu, baba yao watoto ameenda, mamangu aliendaga, na hii mimba ni ya babangu
Na hii mimba ni ya baba yako. Amekupea mimba na ametoroka.
na ametoroka.
Hey.
Na mimi nakataa nitoe nguo. Nikamuuliza, dadi, unajua unanifunua nguo?
Yeah.
Na yeye ananiambia, unajua unaelewa kenye nataka kufanya. Sasa hapo tukaanza kung'ang'ana na yeye. Sasa venye aliona nimeamka tena, ninamsumbua, alichukua chupa, hiyo chupa ya pombe, akanigonga mbili sana hapa nyuma. Sikujisikia tena. Nijikuta mahali nimerushwa shimo ya takataka.
Hiyo anafanya hivyo after amekurape.
Amenirape.
Asha kukurape already.
Juu nilikuwa nimejaa damu na huku.
Yes.
Na alikuwa ananirape, ananikata. Ananirape juu nilikuwa nimejaa vinonda na huku chini.
Wow. Alikutupa kwa shimo usiku. Wa.
Akaenda tu na miguu. Ama mamangu ni nini ilimshika mpaka atuache aende?
Yeah.
Ama mamangu ni kuuliwa aliuliwa. Siwezi jua nini kilisababisha aende. Sasa zingine nafikiria niue watoto wetu na nijiue na niue mtoto wangu.
Ish.
Ndio kitu ikamea na huku chini, kitu ilikuwa inatoshana hivi.
Wow. Okay.
Juu nilikaa kabla kusema, nikaanza kuturn yellow.
Okay.
Hizi hata ni mzuri, nilikuwa yellow mwili yellow, yellow.
Mwili yote inatani yellow. Ash.
Sasa mi niko na kitu inamea na huku chini na ni kubwa. Saa hiyo ni kubwa, hata hiyo glass ni kidogo.
Ilikuwa inatoshana aje? What?
Juu sikuwa na singeweka miguu hivi.
Hii glass ni ndogo.
Ni ndogo, hiyo glass ni ndogo.
What?
Nikaanza kutoa vidudu na huku chini. Unaona zile vidudu za choo?
Ash.
Ni kama nimeoza mwili.
Zinaanza kutoka na hapo chini.
Tukikaa na wewe hivi, wewe unaona tu vitu zinatoka zikienda.
Jesus Christ. So kumaanisha private part yako ilipotea. What?
Ilipotea.
Unaona ni uchawi ilifanyika hapa.
Ni uchawi juu nikiuliza madaktari ni ugonjwa gani hiyo, hawasemi, wanasema tu ni vitu hata hawaelewi ni nini hizo zilikuwa kwa tumbo.
Hawasemi. Kai. Welcome back, KG family, and thank you so much for always tuning in. Thank you for new and returning subscribers. I believe you have been learning or you are learning from every video, every story we upload here. And today in our show, we have this guest. We have this guest who is ready to share a painful story with you. So, welcome as I introduce her to you. Hello sister, mambo?
Poa, niko mzima.
Uko mzima? Karibu sana.
Asante.
Nimefurahia kukuja kwako. Habari ya Gilgil?
Nzuri kabisa.
Karibu sana kwa show yetu.
Asante.
Ningependa hata before tuende mbali, ukaweze kujisema wewe ni nani, watu wakaweze kukujua.
Au mi naitwa Monica.
Angalia watu wakuone.
Monica Wanja Waitherero.
Okay. Okay, karibu sana Monica.
Kuzaliwa, nimezaliwa Kinangop, mahali panaitwa Jabini, Radmark.
Yeah. Okay. Oh. Hebu tueleze story yako Monica. Inaanza aje, ilianza aje mpaka ujipata kwa yale mambo yote umejipata, ukapitia kwa mambo yote ulipitia mpaka leo, sio? Aya.
Nimezaliwa Kinangop, Jabini.
Yes.
Nikalelewa huko na wazazi wote wawili, nikafikisha miaka 5.
Yes.
My dad alikuwa anafanya kazi ya marori, hizi marori za kubeba cabbage.
Yes.
Akapata ajali na akaaga dunia.
Okay.
Nikabaki na my mom. Tulikuwa tunakaa kwa kina dad.
Yes.
Kwa sasa kwenye dad alikuwa amepewa shamba na baba yake.
Yes.
Tulikaa huko, tukakaa mwaka moja na my mom.
Yes.
Ndugu za babangu wakasema juu sasa babangu na mamangu hawakuwa wamezaa kijana, ni mimi tu walikuwa wamezaa. Sasa atoke kwa hiyo shamba aende juu amezaa msichana tu.
Yes.
Mamangu alijaribu kuwaongelesha ndio akae huko juu hakuwa na mahali kwa kwenda. Walikataa, wakamfukuza. Mamangu alitoka huko na tukahamia kwa shosho yangu, sasa mama ya mamangu, mahali kunaitwa Naivasha Karati.
Yes. Okay.
Tulienda huko na Tukaanza maisha huko na shosho yangu na sasa na my mom. Tulikuwa tunakaa huko, lakini hiyo shamba shosho yangu alikuwa anakaa ilikuwa yake, ilikuwa ya my uncle, sasa brother ya mama yangu.
Yes. Okay.
Tukakaa huko kama miaka 2 hivyo. Shosho yangu akaanza kufura miguu, sijui ni baridi ama ni nini, na alikuwa na ugonjwa ya pressure na sukari.
Okay.
Anko yangu venye aliona shosho yangu amelemewa sana, mama yangu aliita anko yangu, wakakaa chini ndio wajue venye watatengeneza shosho ama venye atakaa.
Yes.
Walikuja wakaongea na anko akasema ataenda na shosho sasa huko Jabini.
Yeah.
Hata yeye alikuwa anaishi huko Jabini, na akaenda na shosho.
Yes.
Tukabaki na my mom kwa hiyo shamba na kwa hiyo nyumba.
Yes.
Tulikaa na my mom, sasa anaenda kibarua.
Yes.
Hapa bado sijaenda shule, sijaingia mpaka nursery, bado naenda nikiwa mkubwa.
Okay. Wow. Yes.
Tukakaa na mamangu.
Yes.
Venye tulikaa, sasa hapo sikumbuki vizuri tulikaa miaka ngapi, lakini tulikaa kwa muda. Ndio mzee mmoja akakuja, alikuwa na gari hivi, alikuwa mzee kuna mwili wewe. Akakuja akaambia, akaletea mamangu makaratasi, akamwambia amempea notice ati hiyo shamba imeuzwa, na anko hakuwa ameambia mamangu. Sasa mamangu akamuuliza kwa nini wameuza shamba na hawawezi kuanza kuniambia na wanajua ninakaa hapa. Sasa mamangu akachukua simu akapigia anko yangu akamuuliza kwa nini mmeuza shamba na mwezi niambia. Anko yangu alimjibu, we tafuta nyumba tutajua venye utakaa. Sasa mamangu alianza kutafuta, alipewa notice ya miezi 3 akuwa ametoka na huyo mzee. Sasa mamangu alitafuta nyumba huko tu Karati na tukaanza kukaa huko na mamangu.
Okay.
Sasa shamba imeuzwa, shosho alienda,
Yes.
tumebaki na mamangu, tumeenda plot.
Yeah. Yes.
Tukaanza kukaa plot, tukakaa plot, bado sijaenda shule. Mamangu anang'ang'ana huko kwenda kibarua, tunapata ya kulipa nyumba na ya kukula.
Yes. Yes.
Kwa hivyo ya kunipeleka shule ipatikani, ni ya kukula tu na kulipa nyumba.
Yes. Yes. Yeah.
Tulikaa mpaka mamangu siku moja. Sasa mimi sikujua, sikuwa najua kuna mtu wamependana na huko nje, lakini nilikuwa namuona akikuja anaenda, akikuja anaenda.
Yes.
Kwa hivyo mimi nilikuwa namuita anko, nilikuwa nafikiria ni anko yangu.
Yes. Eh.
Ndio tulikaa, anakuja anaenda, anakuja anaenda. Saa siku moja mamangu akaniambia sasa venye alikaribia sasa tuende sasa tukakae huko kwa sasa kwa huyo baba yangu huyo stepfather.
Yeah.
Akaniambia sasa huyu ndio babako kuanzia na leo. Na pale mbele nilikuwa najua ni anko.
Okay. Yes, yes.
Nilikubali na akaniambia nimefanya hivyo ndio uende shule, juu mimi sina uwezo wa kukupeleka shule.
Yes. Yes.
Nilifurahia juu unaona mkiwa watoto unaambiwa na watoto we hata uendage shule, unajisikia vibaya juu bado we ni mdogo.
Yes. Yes.
Sasa ndio tulikaa kama miezi 2, ndio mamangu akahama huko. Sasa tukaenda kwa stepfather, tukaanza kukaa na maisha ikabadilika sana sana, ikakuwa mzuri na tukakaa maisha mzuri.
Okay. Yeah. Yes.
Lakini ule stepfather akaambia mamangu alikuwa na loan, kwanza atalipa ile loan ndio anipeleke shule.
Okay. Yes.
Na mamangu akaniongelesha juu nilikuwa namuuliza kwani siendi shule, kwani mama unipeleke shule? Mamangu ananiambia usijali, utaenda tu shule, kwa hivyo uvumilie.
Yes. Yes.
Nikipata pesa ama babako akipata pesa utaenda shule.
Yes.
Mi nilivumilia tu mpaka babangu sasa apate pesa.
Yes.
Alikuwa anaenda kazi ya mjengo, kwa hivyo alikuwa analipwa 8 juu alikuwa fundi, alikuwa analipwa sijui 800, nilikuwa nasikia hivyo.
Okay.
Mamangu akiniambia hivyo, sasa anasema ako na room.
Mhm.
Na hii nyumba tunakaa alikuwa amepewa, hakuwa analipa hiyo nyumba, alikuwa amepewa nyumba ya kukaisha.
Yes. Mhm.
Ilikuwa one bedroom.
Yes.
Tukakaa huko na mamangu na babangu, maisha ikabadilika kabisa na mimi nikafurahia hiyo maisha sana.
Mm. Mhm.
Mamangu akakaa kama one year, akapata boro.
Mm. Mm.
Kupata boro ndio alijifungua msichana, mtoto msichana.
Okay. Mm.
Tukakaa sasa, babangu hapo ndiye alianza tena kubadilika kidogo kidogo, akaanza kukunywa pombe.
Mm. Mm.
Tukikuja huku hakuwa anakunywa pombe, lakini hapa mamangu amepata mtoto, ameanza kukunywa pombe.
Mhm. Mm. Yes.
Akaanza kukunywa pombe, kukuja anatoa vita, anatoa vita kwa mamangu na niko hapo, anamwambia saa zingine ananitusi mimi, ananiambia nakuwa mjinga kama mamangu.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Sasa nauliza mama, ni nini dada ananiuliza?
Mhm. Yes.
Ananiambia usijali ni pombe juu.
Mm. Yes.
Sasa mamangu alikuwa anataka nisijue sana huyu babangu ananichukia.
Mm. Okay. Mm.
Sasa mi naelewa ni venye nilikuwa ninampenda, navumilia, nasema siku moja babangu ataacha pombe.
Mm. Mm.
Tukakaa sasa venye mamangu akakaa, venye alimaliza sijui ilikuwa mwaka akiwa sasa na huyu mtoto mmoja, sasa tuko wawili, wasichana wawili, akapata boro ingine.
Mm. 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 Mhm.
Sasa hapo ndio babangu alipata sasa kazi nzuri kwa maua, juu alikuwa anaendesha matingatinga, analima huko kwa kampuni za maua 3 point.
Okay. Mhm. Okay. Yes.
Akaambiwa atarudi kukaa huko juu ni mbali na Karate, ndio atakuwa akikuja Saturday.
Mm. Yes. Mm.
Na mamangu akakubali na akaenda.
Mm.
Hapa bado sijaenda shule, bado naenda nikiwa mkubwa, sijaenda shule.
Mm. Okay.
Babangu alianza kufanya kazi huko na akaacha pombe kwanza juu ile ni kazi mpya, akaacha pombe kidogo.
Mm. Mhm.
Sasa alikuwa anakuja Saturday, anatuangalia, anarudi.
Mm. Mhm.
Alikaakaa akaoa bibi wa pili huko, lakini mamangu saa hakuwa anajua.
Wow. Mm. Mhm.
Mamangu alikuwa analetewa nini maneno na watu, bwana wako unajua ako na bibi mwingine na ako karibu kujifungua.
Yes. Wow.
Kumbuke hapa mamangu ako na mimba na ako na mtoto mdogo na mimi sijaenda shule.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Ndio mamangu hakuwa anasikiza maneno za hao watu juu anataka ndoa yake ishi.
Yeah. Mm.
Anawaambia mimi si ananisaidia hata aoe, simwachane na yeye.
Mm. Yeah.
Eh. Sasa siku moja ndio aliambiwa na pasta mmoja, bwanako ako na bibi mwingine na ndio akusaidii vizuri, na ndio anakuja sasa.
Mm. Wow. Wow.
Hapo ameanza kuleta vita nyumbani mpaka mamangu amejua, ameanza kujidunga sindano, sijui kama unazijua hizi za kulevya za kujidunga.
Mm. Mm. Oh, za madawa. Mm. Drugs. Mm.
Sasa anakuja kwa nyumba kama mamangu hayuko, niko na huko ndani, ananirusha kwa kitanda.
Mm. Yeah. Mm.
Najua sasa hapo mi ni mdogo, sielewi anataka aje.
Yes. Yes.
Ananirusha, anafikiria anataka kunichapa.
Mm.
Mi namuuliza ni nini baba, unaniuliza?
Mm.
Ananiambia kaa hapo, unataka kuenda shule?
Mm.
Namwambia si nataka kuenda shule, lazima unisaidie nikusaidie.
Yes. Mm.
Nikamuuliza nikusaidie aje? Ananiambia nataka nikuonyeshe kitu tutafanya, we utafurahia na mimi nitafurahia.
Mm. Okay.
Mi nikamwambia hapana, hiyo ni kitu gani juu sijui, hebu niambie.
Mm. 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 Yes.
Sasa anakuja ananiambia hivyo, lakini hata nimalizia.
Mm.
Sijui kama alikuwa anaogopa mamangu aingie, anaacha, anaachia hapo, haezi nimalizia.
Mm. Okay. Okay.
Sasa siku moja nikaambia mamangu, babangu anakujaga ananiambia hivi.
Mm. Mm.
Mamangu akaniambia ni nini anataka kukuambia?
Yeah.
Aniambie hata yeye amejua ni nini kinaendelea. Ananiambia labda hiyo ni ulevi tu ndio anaongea hivyo.
Mm. Mm.
Tena akikuja tena mamangu akuwa yuko anafanya tu hivyo hivyo, ama ananivuruta na ndani.
Okay.
Namuuliza ni nini baya.
Yeah.
Sasa kuna rafiki ya mamangu. Sasa venye niliona huyu mamangu achukui, yani aulizi baba ni nini mbaya.
Mm.
Nilienda nikaelezea huyo mama, nikamwambia dadi anafanya hivi na hivi na sijui Ni kwa nini? Na anafika mahali ananiuliza kama naweza taka kuenda shule. Sasa huyo mama ndiye alinielezea akaniambia, ukimwona we unatoka nje, unatoroka nje, usikubali kukaa naye huko ndani.
Natoroka. Yes.
Nikamwambia sawa, lakini aliniambia usiambie mama yako nimekuambia hivyo mpaka mama yako akuambie.
Yes.
Lakini we ukiona baba yako unatoka nje kwanza, asikuwe anataka, yeye aliniambia kunichapa ama kuniua.
Kimbia. Toroka.
Sasa ni hapo nilienda nikimuogopa, nilikuwa namuogopa sana. Mpaka saa zingine akikuja kama amejidunga hizo madawa, anaweza kuja atukute sasa mamangu hapa baka amepata mtoto wa sasa huyu wa pili, anakuja anatoa vita, anaweza toa nguo tukiwa mbele yetu, hata tuogopi.
Yeah. Yes.
Anakojolea chakula, anasema huko ni kwake, venye anaweza taka kufanya, anafukuza mamangu nje, sisi anatufungia ndani.
Yes.
Juu ya venye nilikuwa namuogopa, nang'ang'ana, nafungua, natoka nje.
Yes.
Na nilikuwa nakumbuka venye huyo mama alikuwa ameniambia nikimuona natoka nje.
Yes.
Sasa nilikuwa nafikiria anataka kuniua.
Yeah.
Mimi pangu nilikuwa nafikiria anataka kuniua.
Yes.
Tulikaa hivyo, kukiwa nakumbuka kulikuwa Disemba.
Yes.
Akakuja Christmas na hakuwa mlevi.
Mm.
Lakini akakuja akaitwa na mzee mwingine, wakatoka wakaenda. Alikuja akiwa mlevi sana. Mamangu akaniambia, aliniambia kabla akuje tupike tukule mapema juu sijui babako atakuja akiwa anakaa aje. Mi nikamwambia sawa, tukapika, tukakula, tukamngojea. Kukuja, hakukuja na amani nyumbani. Alikuja na vita. Akaingia kwa nyumba. Kuingia kwanza aliingia bedroom, akatoka.
Yes.
Akaambia mamangu, utajua huku sasa ni kwangu.
Mm.
Mi nikaambia mamangu, kwa nini baba anasema hivyo? Akaniambia labda ni pombe we ebu kwanza kaeni hapo sitting nimuongeleshe. Ndio sasa aliingia huko bedroom, akaanza kupiga mamangu. Akaanza kumpiga. Sasa venye mimi niliona atamuua, juu hiyo bedroom haikuwa na mlango. Ilikuwa hivyo, ilikuwa imewekwa mlango. Nilianza kupiga nduru. Na hakuwa anataka mamangu apigwe, upige nduru.
Yes.
Hakuwa anatakaga. Sasa aliacha mamangu akaanza kunikuta anichape. Akaniambia sina kwambia unakuwa kama mamako tu wewe. Wacha nikuonyeshe. Sasa na yeye mamangu akakuwa ameamka hapo.
Yes.
Akanikuta, akafungua mlango akaniambia tutoroke. Ndio tulitoroka tukaenda tukalala kwa nyumba zingine zilikuwa zimemaliziwa kujengwa.
Yes.
Tukalala hapo mpaka asubuhi. Asubuhi nikauliza mamangu, mam, tutaenda wapi? Hatuwezi rudi huko na venye baba anakuchapa. Mamangu aliniambia juu hatuna kwa kwenda na sina pesa, tutarudi tu huko.
Mm.
Na niko na watoto, tutarudi huko tuone kama pombe iliisha kwa kichwa.
Yes.
Si tulirudi. Venye nilifika kwa gate, mamangu aliniambia nisiingie na yeye asiingie. Akatuma ako kasista kangu na ako katoto sasa kalikuwa kanatembea.
Yeah. Mm.
Akawatuma, akawaambia endeni muulize, muangalie baba yenu nini anafanya. Ndio waliingia wakaenda. Alikuwa sasa ako sawa, yuko mlevi, hizo madawa zimeisha kwa kichwa.
Mm. Yes.
Akaingia, kuingia akawauliza sasa huyo sister yangu akamwambia wako njaa.
Yeah.
Akamuuliza ako wapi mama yako?
Mm.
Akamwambia wako kwa gate. Ndio aliwaambia wakule. Sasa tulikuwa tumepika kikwetu, sasa Wakikuyu tunaita ngunja gutu. Ngunja gutu.
Gunja gutu ni nini?
Viazi, viazi na unga.
Mm. Oh, viazi na unga ya nini? Ya ugali. Mnachanganya.
Tunachanganya. Ndio tulikuwa tumepika.
Sasa inakuwa ugali ama inakuwa nini?
Sasa tunaita ngunja gutu. Huwezi kula na mboga. Unakula tu hivyo na turungi.
Oh, ni hivyo tu. Oh, na inakuwa tamu.
Inakuwa tu tamu.
Oh.
Ndio tulikuwa tumepika. Yenye ilikuwa imebaki, sasa watoto wakachukua. Sasa mamangu, ndio sasa sister yangu alikuja akamwambia, mamu naitwa na dad. Mamangu aliingia, akaingia bedroom, akachukua nguo ingine, akavaa nguo ya ile juu ya ile ingine. Mi nikamuuliza, mam, kwa nini umevaa nguo mbili?
Mm.
Akaniambia nataka kuenda na hapa kibarua, na saa hiyo anaenda ni karibu saa 9.
Mm.
za jioni.
Mhm. Mhm.
Nikiitisha pesa yangu
Mm. Mm.
nitarudi na msitoke huku.
Mm. Mhm.
Mamangu akaenda hivyo, hakurudi. Tukabaki na babangu.
Mm. Mm.
Tulikaa na babangu, nikauliza baba venye kulikuwa usiku, kumekuwa usiku, nikamuuliza mama hajakupigia simu, akuuliza ako wapi?
Mm. Mm.
Kaniambia hajanipigia simu, si alitoka hakuniongelesha.
Mm.
Nataka nikuambie ako wapi. Mi nikanyamaza.
Mm.
Akaniambia we pikia watoto, sitawacha kwenda kazi, mimi mtakaa huku mpaka mama yenu arudi.
Arudi.
Sasa babangu alirudi kazi, si mi nikaanza kukaa na watoto.
Mhm. Okay.
Tulikaa, babangu akakuja, akaingiza huyu msichana mdogo shule.
Mm.
Sasa mimi hakunipeleka shule, alipeleka sister yangu shule.
Mm.
Lakini mimi nilimuuliza, dadi, kwa nini hujanipeleka shule?
Mm. Yes.
Akaniambia, we si mtoto wangu na we si damu yangu.
Mhm.
Kwa hivyo hakuna haja ya kupeleka shule.
Mm.
Nilisikia uchungu sana.
Mm.
Nikamuuliza, kwani ni nini nilikufanyiaga hii?
Mm.
Unaniambia hiyo maneno na huku unaniambia mama akiwa.
Mm. Mm.
Akaniambia, si nilikuambia nataka tusaidiane, we ukukubali.
Mm.
Mi nikanyamaza, sikumuongelesha tena.
Mm. Mm. Mm.
Ujue sasa hapo nimeanza kuwa mwerevu, nimeanza kujua vibaya, nimeanza kujua mambo.
Mambo. Mm.
Tukakaa na babangu, sasa anaenda anakuja Saturday na anatusaidia vizuri, ameacha hiyo pombe kwanza, sasa anatusaidia.
Yes. Mm.
Tukakaa vizuri, lakini alipewa leave, kulikuwa mwezi wa 11.
Yes.
Akapewa leave. Sasa anakuja akaa hiyo mwezi mmoja, na ukumbuke ako na bibi mwingine na huko na lakini alikuwa anatusaidia hapo kabisa venye mamangu alienda.
Mm.
Tukaanza tukakaa hiyo mwezi mmoja, lakini venye alimaliza alibakisha siku 3 arudi kazi.
Yes.
Alienda akakunywa pombe, akanunua unga ya ugali na nyama. Akaniambia nipike. Mi nikapika vizuri na tukakula, lakini venye nilimwekea alikataa. Akaniambia mimi sitaki chakula, mi niko sawa.
Mhm.
Lakini hakuwa anaonyeshana vita ubaya yote. Mi nikaacha, watoto walikuwa wanalala huko ndani, mi nilikuwa nalala kwa kiti. Mi nikafunika watoto na yeye akalala. Mi juu nilikuwa najua ni mlevi kabisa, mi sikumuongelesha, nienda kalalisha watoto na nikarudi kulala na nikafunga mlango. Usiku katikati, hiyo nyumba tulikuwa tunakaa haikuwa na stima. Ilikuwa sijui kama unajua tutaa tudogo twa mafuta.
Koroboi. Koroboi.
Hiyo korobo hiyo.
Ito utambi. Mm.
Ndio tulikuwa tunaona nayo. Sasa kulikuwa na giza. Nikafikiria sister yangu ananiita nimpeleke choo juu alikuwa anafanya hivi na niko kwa kiti. Nikamuuliza, nikamuita sister yangu anaitwa Wambui.
Mm.
Nikamuuliza, Wambui, ni nini uongei?
Yes.
Akaniambia, hakuongea. Nikasikia sasa venye nilimshika mkono hivi nikasikia hapana, hiyo sio mkono. Nilianza juu sijui sasa ni nani huyo ako hapa. Nilianza kuitana, baba, dad, baba, dad. Haitiki hata aniongeleshi. Ndio nilisikia ananiinua nguo. Mi nikaitana na nguvu.
Yes.
Hapo ndio nilisikia amecheka.
Mhm.
Akaniambia, unafikiria wanaweza kusikia?
Mm.
Sasa unaita sister yako atakusaidia na nini?
Mm.
Nikamuuliza, dad, unataka nini?
Mm.
Na ni kwa nini siwakishe taa nikuone na ni nini unataka?
Mm. Mm. Mm.
Akaniambia, kama utakubali venye nataka sitakuumiza, lakini kama utakataa ndio nitakuumiza.
Mhm. Mm. Yes.
Mi nikamwambia, juu sijui unataka aje, niambie unataka aje ndio nijue na uwakishe taa nikuone.
Mm.
Sasa mimi nilitoka kwa kiti nikaweka miguu chini.
Yeah.
Yeye anang'ang'ana sasa kunitoa nguo. Na mimi nakataa anitoe nguo. Nikamuuliza, dadi, unajua unanifunua nguo?
Yeah.
Na yeye ananiambia, unajua unaelewa kenye nataka kufanya. Sasa hapo tukaanza kung'ang'ana na yeye.
Mm.
Tukaanza kung'ang'ana. Alikuwa anakunywa hizi mapombe za chupa. Alikuwa ameweka machupa zingine huko ndani.
Mm.
Tukaanza kung'ang'ana na yeye, nikaanza kung'ang'ana na yeye.
Mm.
Mpaka Akanishinda nguvu.
Mhm.
Sasa ndio alinirusha nikaanguka. Sasa hiyo amenirarulia nguo mpaka ya ndani. Sina nguo.
Mm.
Sasa venye aliona nimeamka tena ninamsumbua, alichukua chupa. Hiyo chupa ya pombe akanigonga mbili sana hapa nyuma. Sikujisikia tena. Nikalala hapo. Mimi sasa kutoka hapo mi nilijikuta mahali nimerushwa shimo ya takataka.
Yeah. Hiyo anafanya hivyo after amekurape.
Amenirape.
Asha kukurape already.
Juu nilikuwa nimejaa damu na huku.
Yes.
Na alikuwa ananirape, ananikata. Ananirape juu nilikuwa nimejaa vinonda na huku chini.
Wow.
Vinonda ni
Akishalala na wewe anakukata hapo.
ananikata.
Ash.
Hata saa hii ni venye tu ni kamera ama hakuna mama,
Ni vile tu huwezi tufungulia nguo.
niko na hizo alama mpaka saa hii.
Alikuwa anakukata na nini hapo?
Siwezi jua. Sasa hapo sijui juu nilijikuta kwa shimo, niko na vinonda na huku chini.
Wait, alienda kukutupa pahali.
Kwa shimo ya takataka penye inarushagwa takataka.
Yes.
Sijui alifikiria nimekufa, sijui hata venye alifikiria.
Mhm.
Sasa venye nilijisikia alinitupa usiku. Nilijisikia hii siku ingine kitu saa 9.
Alikutupa kwa shimo usiku. Wa?
Hii siku ingine saa 9 ndio nijisikia.
Yes. Yes.
Sasa sikuwa nakumbuka nini kiliendelea vizuri.
Mm.
Nilikaa kwanza hapo. Unajua ukisha faint ukiamka kwanza ufikirie venye ni nini kiliendelea na ni nini unafanya hapo. Sikuwa na manguo juu zilikuwa zimeraruliwa. Nilikuwa hivyo, nilikuwa tu imebakishwa kanguo kadogo tu hadi hapo, huku kwingine sina nguo. Nilianza venye nilirudisha venye kulienda usiku, ndio nilianza kupiga nduru.
Okay.
Nikaanza kusema nani ako hapo anisaidie? Nani ako hapo anisaidie?
Mm. Mm.
Kuna mzee mmoja alikuwa Mmasai.
Yes.
Alikuwa anachunga. Ndio aliniambia, nini unafanya hapo na huna nguo?
Yes.
Nikamwambia nisaidie nitoke hapa nikuelezee venye kulienda. Ndio alinitoa. Hakunitoa, akakimbia. Mimi nikafikiria ametoroka juu ameniona nikiwa uchi.
Mm.
Akafikiria mimi ni mwenda wazimu.
Eh.
Akaenda akaita mama, akakuja, akaniuliza, wakanivuruta, nikatoka hapo.
Yes. Mm.
Wakaniuliza ni nini iliendelea, nikawapea story venye kulienda. Akaniuliza, huyo mama aliniuliza, unajua kwenyu? Nikamwambia ninajua kwetu. Akaniambia uende na utafute mama mmoja, mpe hiyo story akusaidie venye utafanya.
Yes.
Mi nilienda mpaka kwa ule mama rafiki ya mamangu.
Mm.
Sikuenda kwetu direct.
Mm.
Lakini sasa huyo mama alinifunika na leso.
Mhm.
Kaleso alikuwa nayo huyo Maasai.
Mm.
Nikaenda mpaka kwa huyo mama.
Mm.
Kwenda kwa huyo mama, kumbe babangu alitoka huku akaenda kuambia ule mama nilitoroka usiku, ajui kwenye nilienda.
Mm.
Naye ule mama ni alikuwa tu tuseme ni Mungu juu aku nini maneno yake, hakusikia maneno yake.
Mm.
Venye nilifika akaniuliza, Monica ulienda wapi? Na ninaambiwa na babako hukulala. Na juu nilikuwa nimejaa damu nikamwambia babangu alikuwa anataka kunishika usiku.
Mm.
Lakini mi nilikataa. Sasa nikaanza kumuonyesha baka na huku chini venye amenifanyia.
Okay.
Huyo mama aliniambia hautaogea huku, utaenda kuogea kwenyu. Tuone kama babako ako na niulize hao watoto wenyu usiku kama ulilala huko.
Yes. Yes.
Kama hukulala huko, ndajua kuna kwenye Monica ulikuwa.
Mm.
Juu babako ameniambia hivyo.
Mm.
Mi nilitoka, tulitoka na huyo mama tukaenda.
Mm.
Aliita Wambui, sasa huyo sister yangu, akamuuliza nini kiliendelea. Akamwambia sasa unajua sister yangu ni mdogo.
Mm.
Akamwambia Monica alilala, akatupikia tukakula na akalala. Sasa asubuhi tukumkuta.
Oh.
Sasa huyo mama ndio alishangaa.
Akakuwa confused. Mm.
Ndio aliniambia usiambie mtu hii story, ukae tu mpaka babako arudi tujue venye tutamfanyia, lakini uoge. Na ukumbuke niko na vinonda na huku chini, mpaka kukaa chini na bleed tu, na bleed.
Yeah. Mm.
Alinipea vitu za kuzuia pad, kuzuia kubleed, na nikaoga, nikabadilisha. Nikakaa tu sasa tugojee babangu. Sasa akaniambia, we ukiona babako ameingia utoke ukuje uniite. Mi niligojea babangu, nikamgojea, hakukuja hiyo siku. Nikamgojea, hakukuja hiyo siku ingine. Akaenda akienda. Juu nilikuwa najua kwenye alikuwa anafanya kazi, na hapa ameniachia watoto, ameacha ameniharibu na huku chini, na mi ni mdogo. Nikienda kuuliza kazi, mtu ananiambia, we mtoto mdogo nani atakupea kazi?
Sasa hiyo mama yako hayuko.
Sasa hiyo mamangu hayuko, aliendaga. Sasa nilikuwa na Alienda akiendaga.
Ani alienda akiendanga? Ni unaweza dhani nini ilifanya mama yako aende akiendanga?
Mi nikifikiria ni juu ya mambo yenye alikuwa anapitia.
Kama gani?
Sasa kama kupigwa, ana amani.
Okay.
Labda alikuwa anaona kama huyo babangu atamuua. Mi nikifikiria pangu.
Okay.
Lakini siwezi jua nini kilichosababisha mamangu atoke aende.
So hamukuwahi jua alienda wapi?
Sikuwahi jua alienda wapi.
Okay.
Lakini nilikuwa naenda kwenye alikuwa anafanya vibarua, juu nilikuwa najua. Namuulizia. Sikuambiwa, naambiwa hata hajapatikana.
Okay.
Hata pesa yenye alikuwa anasema anaendea, hakuendea, nilipewa.
Oh.
Nilienda kwa huyo mama akaniambia hata kuna pesa zake aliacha huku, acha nikupe.
Yes.
Kwa hivyo hakuendea hizo pesa. Mamangu alienda akienda hivyo. Sijui mamangu kama ni depression ilimshika, akaenda tu na miguu. Ama mamangu ni nini ilimshika mpaka atuache aende.
Yeah.
Ama mamangu ni kuuliwa aliuliwa. Siwezi jua nini kilisababisha aende. Mpaka wa leo sijaimuona.
Pole sana.
Nilikaa, tulikaa. Sasa venye nilirudi, babangu na yeye ndio huyo, nikaenda kwa kazi. Sasa kwa kazi huko alikuwa anafanya. Nikaambia babangu alikuwa huko sasa mchana.
Yes.
Lakini akikuja jioni nitamwambia alikuwa amekuja kukutafuta. Mimi nilikuwa nataka anipe pesa ya kununulia watoto chakula. Nikamngojea hapo kwa hiyo kampuni, sikumuona.
Okay.
Sikumpata. Nikauliza sasa huyo mama alikuwa bibi yake. Nikaambiwa hata huyo bibi yake hajulikani alienda wapi. Juu hajakuwa muda na yeye. Hajulikani kama kwanza alimhamisha akaenda. Lakini nilipeana story huko kwa hiyo kampuni. Nilipewa fare na mama mwingine, nikarudi nyumbani. Nikaanza mi kukaa na watoto wetu, juu hakuna kenye ningefanya.
Yes.
Lakini nilieleza ule mama, juu ndio alikuwa ameniambia niende kwa kampuni, huyo rafiki ya mamangu. Nikarudi kwa nyumba. Sasa tulikuwa tunaenda na huyu mama kibarua juu mi ni mdogo. Naenda saa zingine kama hatuna chakula naweza enda niombe tu. Niombe nipewe unga, sukari, ama kitu yote, hata cabbage, ama chakula imeiva, nikuje nipee watoto. Juu naenda nikiuliza kazi, mtu ananiambia we unafaa ukuwe shule, hufai ukuwe nyumbani, hawa ni watoto. Na hapo sister yangu alikuwa anaenda shule. Sasa sikuwa nataka sister yangu aache shule, aanze kupitia kama maisha yenye mimi nilikuwa napitia.
Yeah.
Maisha ngumu, nilikuwa na ni msichana. Nilikuwa naomba asome ndio ajisaidie.
Yes.
Sasa nilikuwa huwa namwangalia sana. Ndio nikakaa kukaa kwenye tulikuwa tunakaa, sijui nani aliambia huyo mzee babangu aliendaka. Juu nimekwambia ile nyumba ni kupewa, babangu alikuwa amepewa ya kukaisha.
Yes.
Mwenye huko akakuja akasema aliuza hiyo sasa hiyo plot juu ilikuwa imejengwa nyumba na plot kidogo, ameiuza.
Okay.
Kwa hivyo nitafute nyumba nihame.
Yes.
Saa mimi masiku yenye alinipea wiki moja. Nikashindwa nitaenda wapi. Yeye sio yeye mwenyewe alikuja kunifukuza, alitumana nifukuzwe. Nikafukuzwa, nikawacha baadhi za watoto, picha za mamangu.
Kila kitu, hakuna kenye nilibeba kwa hiyo nyumba. Nikatoka na watoto wetu. Nikaenda kwa barabara. Kwenda kwa barabara, hapo sasa ndio nilianza kusikia nimeanza kugonjeka. Juu nilikuwa hapo ndio nilipiwe, nilikuwa nimemaliza miezi 3. Nikaanza kusikia kizunguzungu kuanguka. Mimi nilifikiria ni venye babangu alinigonga na chupa. Nikaenda nikaambia ule mama sikii vizuri. Sikii vizuri, nasikia kizunguzungu. Huyo mama akaniambia twende hospitali. Tulienda hospitali ingine inaitwa Karate.
Okay.
Hailipishagwi. Huyo mama akanipeleka hapo. Kunipeleka hapo nikapimwa HIV, nikapimwa magonjwa yote. Nikapimwa mimba, nikapatikana niko na mimba.
Okay.
Nilistuka sana juu sikujua mimba mtu anapatanga aje ama nini kiliendelea nikapata mimba. Lakini ule mama venye aliitwa na daktari nje aone result, alianza kuongea mambo mbaya, hata alipata mimba ya babake, hata ako na laana kwa huyo daktari. Mimi sikuwa naweza kuongea kwa huyo daktari. Kwa hivyo nilinyamaza. Huyo daktari ndio alifukuza huyo mama nje, akaniambia nieleze kenye kinaendelea juu sielewi.
Yes.
Nilimwambia mimi sasa, nikamwelezea story yangu venye mamangu alipotea mpaka ifikie babangu amenishika.
Yeah.
Ndio huyo daktari akaniambia, alikuwa mama, akaniambia usijali, kulikuwa labda kulikuwa kumepangwa hivyo.
Yeah.
Mi kenye nitakusaidia utaenda na usikae sana, ukuje ndio uanze clinic. Nikamuuliza sasa, hapo ndio alinielezea ukilala na mwanaume unaweza pata ugonjwa ama upate mimba.
Yeah.
Nikaelewa tu, nikarudi nyumbani. Nikaanza kuwa na stress. Hawa ni watoto, nimepata mimba. Babangu, baba yao watoto ameenda, mamangu aliendaga, na hii mimba ni ya babangu
Na hii mimba ni ya babako. Amekupea mimba na ametoroka.
na ametoroka.
Hey.
Lakini sijui kama yeye anajua alinipea mimba juu alienda venye alifikiria ameniua.
Oh, akadisappear.
Akaenda.
Mhm.
Sasa venye nilikuwa namtafuta sikumpata.
Yes.
Sasa mpaka nimwelezee mimi niko na mimba na hii mimba ni wewe ulifanya hivyo.
Yes.
Mimi sikumpata.
Yeah.
Akaenda hivyo. Sasa venye tulifukuzwa huko kwa ile nyumba, tulienda kukaa kwa kibanda.
Okay.
Sasa hapa mi niko na mimba, niko na watoto.
Mhm. Yes.
Naenda kuwatafutia, narudi, unakuta mama mwingine anakuuliza, we mtoto mdogo umepata aje mimba?
Mm.
Mtoto mdogo umejua aje wanaume? Unashindwa tu utamwambia aje, na unajua venye kulienda na ni juu ya venye huyu mama alinitangaza akasema ati nilipata mimba ya babangu, nilikuwa naogopa kuelezea mtu juu ya hizo aibu.
Mm. Mhm. Yeah.
Sasa mi nilikuwa na nyamaza tu hata uniambie aje. Kwa hivyo nilikuwa naenda mahali wengine wananihurumia, wananipea viazi.
Yeah.
Nilikuwa natoka Karati mpaka Kinangop naenda kutafuta waru, ama naenda mahali kunaitwa na huko 3 Point na huko kuna mahali kunapandwa gadamia.
Mhm. Mm. Mhm.
Nachukua hizo gadamia, sijui kama unajua gadamia.
Mhm.
Hizi zinakaa tudogo, tunakaa coconut. Unagongaga hivi na mawe.
Oh, naijua. Tunakaa kama njugu ndani. Mm.
Na kuja naweka, ukiwekelea kwa jikoni na sufuria na usiweke maji, inajipasua yenyewe.
Mm. Uongo. Bila kugonga.
Bila kugonga.
Oh, ikishika hiyo joto yenyewe inajipasua tu.
Inajipasua.
Eh.
Nafanyia hivyo watoto wanakula.
Yes.
Sasa hapa nimeenda kwa kibanda, nilikuwa naenda naomba 50. Sasa nilikuwa naomba juu siwezani kutoa kazi na mimba na mimi ni mdogo.
Mm.
Nilikaa na hiyo mimba.
Mm.
Lakini kuna mama mmoja, sijui sasa nani alimwambilia penye tunaishi. Nikasikia usiku saa 3, nani wanaishi hapa? Hiyo kibanda ilikuwa ya mtu amejenga, sasa hakuwa anauzia hapo.
Yeah.
Ni kama aliacha tu akaenda.
Mm.
Nikasikia ameuliza, nani Nani ako hapa?
Yeah.
Ni nani wanaishi hapa?
Mm.
Na ukali. Sasa mimi niliogopa sana, nikashindwa, kwani babangu ametumana tena tuuliwe ama ametumana ama anataka turudi nyumbani.
Yes. Mm-hmm. Mm.
Sasa mimi nikafikiria ni ule bibi yake mwingine.
Mm. Mm-hmm.
Mimi nikaambia sister yangu msitoke, wacha mimi nitoke.
Mm.
Nikatoka, nikauliza, nikamwambia ni sisi tunaishi hapa.
Mm.
Huyo mama venye aliona niko na uoga, na Mungu ambariki penye ako,
Mm.
akaniambia chukua watoto wenyu, alikuwa na gari, chukua watoto wenyu ukuje tuende kwangu.
Mm.
Tulienda kwake, akatupea maji ya kuoga, chakula, lakini alikuwa na mzee mkali sana.
Yes.
Akaniambia juu mzee wangu hawezi kubali mkae huku, nitawachukulia nyumba 1500, mkae hapo, nitawapea mattress, lakini nitakuwa nikikuja kuwaangalia ama kuwasaidia penye nitaweza.
Mm-hmm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Ndio alichukua kanyumba akatuweka hapo. Nilienda kuambia ule mama, ule mama rafiki ya mamangu, ndio nikikaribia kujifungua akuwa anajua, juu sijui venye hata mtoto huwa mtu anapata mtoto.
Mm-hmm. Yes. Yes. Mm. Yes.
Naona lazima niambie mtu penye mi huwa nakaa naishi.
Mm. Yes.
Na huyo mama bado sijamzoea. Huyo mama alitusaidia.
Mm. Mm.
Sikumpea story yangu, lakini ni kama alikuwa amepewa na mtu.
Okay.
Ndio nilikaa. Mimi sikwenda hospitali kujifungua, nilijifungulia kwa nyumba.
Mm. Okay.
Na nikajifungua vizuri.
Okay.
Nikapata mtoto wangu. Huyo mama rafiki ya mamangu ndiye alinisaidia kujifungua.
Mm. Mm-hmm.
Lakini venye nilijifungua aliniambia tuuze huyo mtoto.
Hey.
Juu si ni damu, sasa ni mtoto wa babangu.
Mm.
Mimi nilikataa. Nilimwambia hapana.
Alikuwa anataka muuze. Ish.
Nilimwambia hapana.
Mm.
Akaniambia tunaweza uza kabla hujanyonyesha huyu mtoto.
Yes.
Mimi nilimwambia siwezi uza mtoto wangu.
Mm.
Nimekula shida naye akiwa kwa tumbo. Hata saa hii nitakula shida naye mpaka akuwe mkubwa.
Mm. Mm.
Alianza kama kunitusi, lakini mimi nikamwangalia tu juu ya venye alikuwa ananisaidia, kwa naona kama ni mamangu.
Mm. Mm.
Sasa hata akiniambia nini, mimi sikuwa nabeba kwa roho, sikuwa nashindania naye.
Mm. Mm.
Lakini nilimwambia mimi hata kama sijai kurudishia ama sijai kuambia kitu yoyote, mimi mtoto sitauza ama sitaua, nitakaa na yeye.
Mm.
Si Mungu anajua nimepata mtoto wa babangu, nitakaa na yeye hata kama ni laana, haina shida, bora Mungu anajua si kujitakia.
Mm. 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 Yes.
Nilimwambia hivyo. Akaniambia basi shauri yako, utajua venye utang'ang'ana na maisha yako na watoto wenyu, mimi nakusaidia usikii.
Mm.
Sasa hapo huyo mama akaanza kuacha kutusaidia.
Mm. Yes.
Lakini yule mama alituchukulia nyumba, alikuwa anakuja siku zingine, siku zingine hakuji.
Mm. Yes. Mm-hmm.
Unaona huwezi enda kuomba mtu usaidizi leo, kesho, kesho kutwa.
Mm. Yeah.
Sasa mimi nilikuwa naachia sister yangu.
Mm.
Sasa ilibidi sister yangu aache shule, namwachia mtoto na naenda nini?
Mm. Okay. Mm.
Naenda kibarua.
Okay.
Naenda, wengine bado wananitusi.
Mm-hmm.
Huko nikajulikana nilipata mtoto wa babangu.
Mm. Yes.
Sasa nikienda kibarua unapata watu wenye tuko kibarua nao. Unaona wanakuangalia, wanacheka, wengine wanakuongelesha, wanakuambia usijali.
Mm.
Lakini mimi sikuwa najali, nilikuwa nasema tu kama huyo mama anaenda akinitangaza, haina shida, haina shida, ni vizuri tu.
Mm. Mm.
Lakini venye niliona sana ameongea mpaka kwa church, nilikuwa naenda Full Gospel.
Yes. Mm.
Naona watu wananiondokea.
Mm.
Ni kama sasa nimeanza kutengwa.
Mm-hmm.
Nikaanza kujiuliza kwani wananitenga na kwani kupata mtoto ni vibaya.
Yes. Mm-hmm.
Najiuliza maneno mingi sana.
Mm.
Mpaka saa zingine nafikiria niue watoto wetu na nijiue na niue mtoto wangu ndio niache kudharauliwa juu penye naenda siwezi pewa hata kazi.
Ish. Wow. Mm.
Unaona mtu anakucheka, ulipata mtoto na babako, ulirepiwa na babako.
Mm-hmm. Yeah. Mm. Wow.
Nasikia vibaya, lakini mimi sina la kusema.
Yeah. Mm.
Ndio niliacha kwenda kibarua huko Karati, nikaanza kwenda pande za Kinangop kwenye sijulikani.
Yeah. Yeah. Mm.
Ndio sasa tujuane na huyu msichana.
Mm-hmm.
Nikaanza kwenda na huko.
Mm.
Huko huwezi pewa pesa, unapewa tu viazi ama saa zingine cabbage, sukuma, carrot, ukuje upike.
Mhm. Yeah. Mhm. Mm.
Nilikuwa naenda napewa hizo, nakuja. Saa zingine nitakuja niuze mboga ndio nipate pesa ya kulipa nyumba, ni save.
Yes.
Nikang'ang'ana hivyo nikiwa tu hapo.
Mm. Mm.
Sasa ndio venye mtoto alimaliza miezi 6, nikaanza kugonjeka, kugonjeka, kitu ikamea na huku chini, kitu ilikuwa inatoshana hivi juu nilikaa kabla kusema.
Mhm. Mm. Okay. Mhm. Okay.
Mi nikaona hii kitu kwani nimerogwa ama ni nini?
Mm.
Saa hiyo nyumba nalipa nusu, silipi pesa zingine.
Mm. Yeah.
Mpaka huyo mama anakutwa juu ndiye alinitafutia nyumba.
Mm. Mm.
Anaulizwa, kwani huyu msichana ulipea nyumba, kwani alinilipi? Unaona, saa zingine huyo mama ananilipia nyumba, saa zingine tunafungiwa, huyo mzee tena anatuhurumia, anatufungulia hivyo.
Mm. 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 Mhm.
Sasa venye nilimea kitu na huku, nikakata, nikanunua makasi, nikakata, nikaanza kubleed juu ilikuwa imemea kando kando ya njia ya uzazi, ilikuwa imemea kando, nikakata.
Yes. Mhm. Mhm. Mm.
Mi nikafikiria nitapona, na hiyo kinonda ikapona, kama nikakaa kama mwezi na ikapona.
Mm. Yeah. Yes.
Nikaanza kuona tena hii pande ingine imeanza kutokea
Kakitu kanakaaje?
kakitu kanaka ni kama sasa ndakuambia kama nini, kalikuwa karefu alafu kana mmea vitu zingine huku huku hivi.
Kalikuwa karefu sana. Mm.
Nikaanza kushindwa ni nini venye nikataka nikate kama ile ya mbele, kwenda kukata nasikia uchungu, naacha.
Mm. Yeah. Mm.
Mi nikashindwa, kwani niko na shida gani?
Yes.
Niliacha hivyo, nikafikiria labda ni shida itakuja ishe.
Mm. Isha.
Nikakaa hivyo, sikuenda hospitali na sikuambia mtu.
Mm.
Najua kuambia mtu uko na shida huku chini na kwa aibu.
Mm. Mm.
Sasa mi nilikaa hivyo, nikaanza kukaa na sister yangu, nikienda vibarua. Sister yangu kumbuke hapa ameacha shule. Sasa tunakaa hivyo, ni yeye naachia mtoto, naenda kibarua na brother yangu.
Mm.
Tukaanza kukaa. Sasa mi nilang'ang'ana, nikang'ang'ana mpaka nikaenda kwa shule yenye sister yangu alikuwa anasomea. Nikaambia hao walimu nitakuwa nikikuja nafanya kazi huku, unajua kuna ile kupalilia kwa shule.
Yeah. Mm.
Shule wanapanda vitu huko kama waru hivyo.
Yeah.
Napalilia zinajilipa, lakini hao watoto wasome.
Mm.
Nikapeleka kijana nasari, nikapeleka msichana. Sasa mtoto nikaanza kumwacha daycare. Ndio juu sitaki huyu sister yangu afike kama mimi, ati siwezi hata pata kazi mahali, hizo aibu, aibu, aibu mingi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio alienda shule, nikaanza, ndio ni ile kitu ikaanza kuwa kubwa.
Mm.
Bado sijaambia mtu, lakini sasa hapa nimepeleka paka watoto shule.
Mm. Mm.
Ikaanza kuwa kubwa. Sasa nikaanza kuturn yellow mwili.
Mm.
Nikaanza kuturn yellow.
Mhm.
Hata ukiangalia hizi vitu ni kama red. Nilikuwa na turn hivi, hivi mwili.
Oh.
Hivi, hivi nimeturn hizi vitu.
Oh. Beta karibu nione.
Nikaanza
Oh. Mwili tu ina turn.
inaturn peke yake. Naona zimeanza kuturn.
Yaani inatokea alafu ina turn.
Inaturn hivi.
Ni uchungu.
Lakini si uchungu, haziumi, sijikuni.
Mm.
Labda nikae kwa jua, nikikaa kwa jua kama saa hii unaona venye nimechomeka, nikikuja nikaanza kujikuna.
Eh. Oh.
Lakini haziumi, ziko tu hivyo.
Okay.
Saa hii siwezi pewa na mtu kazi ya hoteli juu ya hizi vitu, ama mtu nimfurie, ama kazi ya nyumba, atafikiria hii ugonjwa itamuambukisha.
Mhm. Yes. Eh. Oh. Mhm.
Sasa ndio nilikuwa nakuambia, nikaanza kuturn yellow.
Mm.
Hizi hata ni mzuri, nilikuwa yellow mwili, yellow, yellow.
Mwili yote ina turn yellow. Ash.
Sasa ule mama tukapatana akaniuliza, ni nini mwili yako iko hivyo?
Mm.
Hapo ndio sasa nilianza kumuelezea, mi niko na kitu inamea na huko chini na ni kubwa.
Mm.
Saa hiyo ni kubwa, hata hiyo glasi ni kidogo.
Ilikuwa inatoshana aje? What?
Juu sikuwa na singeweka miguu hivi.
Hii glass ni ndogo.
Ni ndogo, hiyo glasi ni ndogo.
What?
Ilikuwa kubwa kubwa hivi.
Mm. Yes.
Sasa hiyo ni mrefu, glasi ni mrefu, lakini hiyo ilikuwa fupi Mnono hivi.
Mm. Okay.
Sasa ilikuwa imeziba mpaka njia ya kukojoa.
Wa.
Sikuwa nikikojoa nasikia uchungu.
Uchungu.
Nikaanza kutoa vidudu na huku chini. Unaona zile vidudu za choo?
Ash.
Ni kama nimeoza mwili.
Zinaanza kutoka na hapo chini.
Tukikaa na wewe hivi, wewe unaona tu vitu zinatoka zikienda.
Jesus Christ.
Siwezi kaanisha.
Kutoka kwa mwili.
Sasa na huku chini.
Yeah.
Siwezi kaanisha na mtu.
What?
Nikikaanisha na mtu, natoa harufu na huku chini.
Wow.
Inatoa maji na huku chini.
Yes.
Ndio huyo mama akaniambia niende district. Sasa penye ilianza kuuma juu, ilianza kuuma mpaka maziwa ya mtoto sipati.
Yes.
Ime nini baka maziwa ya mtoto.
Yeah. So kumaanisha private part yako ilipotea. What?
Ilipotea. Nikaenda district Naivasha.
Yes.
Kuenda sikuwa na baka pesa ya kuchukua kadi, lakini nilisaidiwa tu na watu hapo, ni venye waliniona niko na uchungu.
Mm. Yeah.
Na nikaenda kwa daktari, lakini aliniambia huwezi rudi nyumbani juu uko na growth. Sasa hapo ndio nikajua inaitwa growth.
Okay.
Nikaambia uko na growth. Mi nilijaribu kumuuliza hiyo growth imeletwa na nini? Akaniambia labda umetumia family hizi shindano za kupanga uzazi, ama ulikatwa na kitu na uko, labda chupa ama sasa hiyo nini ikasababisha.
Mhm. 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 Mm.
Nikakumbuka ni venye nilikatakatwa na uko.
Na baba yako.
Juu sijaitumia, mimi sijai kutumia hizo shindano ama hizo madawa, juu sina mwanaume, sikuwa natumia.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Nikashindwa, nikajua ni hizo nilikatwa. Ndio sasa nilipelekwa ward.
Mm.
Lakini hapo nilikuwa nimekataa kwenda ward juu niko na mtoto mdogo ananyonya na sister yangu ako shule na brother yangu, na bado ni wadogo, hawezi lala na huyu mtoto, hawezi jipikia.
Mm. Mm. Yes. Mm. Mm.
Hapo ndio nililazwa. Huyo daktari akaniambia, venye nilimuelezea story, akaniambia sasa uamue hapa ukufe, uache watoto wenu, ama uamue upone watoto wenu waangalie.
Mm.
Sasa venye mimi nilisikia na venye napenda hao watoto wetu, nikasema heri niende ward.
Mm. Mm.
Hapo ndio nilichukua namba ya yule mama juu nilikuwa nayo kwa kichwa.
Mm. Mm.
Nikampigia nikamwambia nimelazwa hospitali, mtoto akilia uambie sister yangu anaweza mpea maji juu hakuna otherwise, na wasilale njaa, wakikosa chakula wanaenda wanaomba juu sina otherwise ingine.
Mm. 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 Yeah. Mhm. Mm.
Ndio nilikaa huko district na wiki moja hiyo, nikaambiwa labda nifanyiwe operation Kenyatta.
Mm. Yes.
Sasa mimi nikashindwa Kenyatta, nani atanipeleka? Huyo daktari akaniambia tumekupea ruhusa. Nilikaa mwezi moja nikiwa nimepewa ruhusa huko district. Sasa venye nilikaa huko, naenda penye huwa watu wanalipia. Najiongea, naongea na madaktari, nawaambia niko na watoto hivyo, mpaka wakaniachilia, wakaniambia uende na usikae sana na hiyo ugonjwa.
Mm.
Saa hiyo imeacha, bado sijaacha kutani kala yellow, lakini imeacha kutoa vidudu juu ya madawa na maji. Sasa iko tu hivyo na imeacha kuuma.
Oh. Mm.
Nikapewa madawa za kutuliza uchungu na kutoa zile vidudu.
Mm. Yes. Mm. Mm.
Nikarudi nyumbani, nikaenda nikakuta watoto wako safe.
Mm.
Bado nikaendelea kukaa juu mimi sina pesa ya kwenda Kenyatta, sina pesa ya kwenda huko.
Mm.
Nilikuwa naambiwa Ng'othi iko Kinangop, hiyo hospitali.
Okay. Mhm.
Mimi nikakaa na hiyo ugonjwa.
Mm.
Naenda kibarua, mwingine ananiuliza ni umefanya wewe juu unakaa hivyo.
Mm.
Unajua watu ni tofauti.
Mm. Mm.
Kuna mtu atakutusi, kuna mtu atakuongelesha vizuri.
Mm.
Lakini mimi sikuwa najali, nasema tu ama nijiue na niue watoto.
Yeah. Mm.
Saa zingine nasema nikiweza ua watoto, watoto wakufe mimi nibaki, ama nijiue watoto wabaki mimi nikufe, watoto wakose mtu wa kuwasaidia.
Mm. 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 Mm.
Tena nasema sitajiua. Lakini kuna siku ilifika sasa nikiwa mgonjwa kabisa, nikiwa kwa nyumba, siendi kazi, watoto wana chakula.
Yeah. Mm.
Nikaona sasa mimi nitawanunulia dawa.
Mhm. Mm.
Nilikuwa na 20 bob, hii dawa ya nyenje.
Mm. Okay.
Nikanunua. Nikitaka kuweka chakula, sister yangu akanipata, akaniuliza nini unafanya? Nikamwambia kuliko tupate hii mashida yote, heri tukufe.
Yes.
Tukikula hii chakula najua hakuna mwenye atabaki.
Mm.
Nitaambia Mungu atuchukue sisi wote, tuache kupitia.
Mm-hmm.
Sister yangu alikataa, akaenda akarusha ile dawa kwa choo.
Mm.
Akakuja akaniambia Mungu wako na atatubadilishia maisha, usijali hata tukikosa chakula, wewe usijali, Mungu wako.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Nikamwambia ni sawa, tukapika tukakula. Sasa hapo tena ile nini ikaanza kuuma, ikaanza tena kutoa ile maji na zile vidudu.
Mm. Mm-hmm.
Kumbuke hakuna dawa natumia, hakuna kenye natumia.
Yes. Mm.
Ikaanza kutoa vidudu, vidudu, nikaanza kutoa vidudu. Sasa zinatoka mingi hata kuliko venye zilikuwa zinatoka.
Inatoka hapo kwa sehemu za siri. Zinatoka zikitoka nje.
Zikitoka nje siwezi vaa, hata nivae longi zitatoka tu zitoke nje.
What? Mm.
Mimi nikaenda kwa mama mwingine nikamwambia, sasa si huyo mama, mama mwingine nilikuwa namfuria.
Mm.
Nikamwambia mimi niko hivi, akanipea so 2. Akaniambia kesho asubuhi uende Nyayo Ward, hiyo hospitali iko Kilima. Uende huko, hiyo hospitali ilipishagwi, aliniambia hivyo, uende uone kama utasaidika.
Yes.
Usijali na watoto, waachie Mungu, waache.
Yes.
Mimi nilichukua hizo so 2 juu nilikuwa na uchungu, nikaenda zikanifikisha, na nikaenda nikaambia daktari kuniona hivi, kaniambia we hata ni wa Mungu, ati hujakufa. Hii kitu inamaliza mtu juu imekunyonya maji ya mwili, maji ya mwili.
Mm-hmm.
Nikamwambia sasa nitafanya aje ama utanisaidia aje? Akaniambia nitakutuma Ng'oth. Sasa hospitali ya Ng'oth. Nikamuuliza Ng'oth nitaenda na nini? Sina fare, sina mtu wa kunipeleka, niko na watoto. Sasa hapa nimeanza kujiongea kabisa. Mtu akiniambia nalala hospitali, daktari namuelezea shida zangu. Akaniambia usijali, wachana na watoto, si wagonjwa, wachana nao, wewe enda utibiwe ndio upone uweze kuangalia watoto wenu. Mi huyo daktari alinipea 100, kutoka hapo mpaka huko ni 100. Akaniambia uende mpaka huko na uende na hii barua, watakuchukua. Na usisimame hapo ama upange laini, uende direct. Nilienda mpaka huko kote na Mungu akasaidia, nikakutana na sister mzuri. Unajua hiyo hospitali ni kama ya Catholic, iko na masista. Nikawapea story yangu na wakanisaidia. Ni unajua huko waliniambia huwezi lala hivyo, lazima ubook kitanda. Sasa mi nikawaambia venye niko na uchungu na wakaona hiyo shida yangu.
Yes.
Na wakaniambia huwezi book kitanda juu hii ni emergency.
Mm-hmm.
Nikapelekwa ward, nikaanza kuwekwa maji. Lakini nilikuwa najiuliza hapa watoto wetu wamebaki aje?
Yeah.
Hakuna mtu wa kuwalipia na wakiweza kuja wafukuzwe nyumba.
Mm.
Bado nilipigia ule mama, lakini hapo nilikuwa nimesema sitawahi mpigia simu tena.
Mm.
Nikampigia simu nikamwambia nimelazwa hospitali nifanyie operation.
Mm.
Akaniuliza umelazwa huko, watoto wenyu wakae na nani?
Yes.
Kwani una kichwa mzuri?
Mm.
Nikamuuliza sasa nikikaa hapo wanione nikiwa mgonjwa na sina kitu ya kuwapea, siwache nipone, uniangalilie nipone nirudi.
Mm. Yes, yes.
Akaniambia mimi sikuangalilii watoto, ujue venye utafanya.
Mm.
Nikamwambia pelekea sister yangu simu.
Yeah.
Hapo ndio sister yangu alimpelekewa simu. Nikamwambia ukae na mtoto na usiende shule, lakini brother yangu aendelee kwenda shule. Hapa hata sijawabaia uniform. Ukumbuke ile nyumba ilifungwa, wanaenda na nguo za nyumbani shule, lakini nilijiongea.
Mm. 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 Yes.
Nikaenda sikufanyia hiyo siku operation. Lakini venye niliongea na sister yangu, kitu kingine ikaniingia, nikasema siku kuna chakula zinatupwa, watoto wetu wako njaa na sijui wanakula nini, hawezi gonjeka juu ya hizi chakula.
Mm.
Nitakuwa nikiokota. Huyo mama mwenye alimpea so 2, hata yeye alikuwa na mashida mingi sana, kwa hivyo angeweza kwake, na alikuwa na watoto 6.
Angeweza kwake na aweze kwangu.
Mm.
Kwa sasa watoto wetu, akaniambia labda mimi nitakuwa nikikuja kukuangalia hospitali. Nikamwambia unang'ang'ana unakuja siku zote, ndio nakupea kenye napata ya kupea watoto. Nilikuwa sasa nilifanyiwa siku ingine operation.
Yes.
Nilikuwa naokota chakula mchele, yani chakula yenyewe ijaharibika, naweka, namwambia pelekea watoto.
Yes.
Nang'ang'ana hata ili niambie mtu niziweke kwa karatasi, niambie mtu azitoe hapo nje azipeane, zifike Karate, sister yangu achukue hapo kama huyo mama hajakuja.
Mm. Mm. Mm-hmm. Yeah.
Walikula hivyo mpaka nikarudi nyumbani.
Mm.
Kumbe ule mama, juu nilikaa sana huko, nikaa miezi 2, aliambia sister yangu nimekufa, ati si uko uhai.
Mm-hmm. Ah. Mm. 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 Mm.
Huyo mama sasa rafiki ya mama yangu, hata huyo akiwaelezea waambie Monica ako uhai, anaambia tuliambiwa alikufa.
Mm. Mm. Yeah.
Walikuwa wanamuita mama.
Yes.
Mama alituambia alikufa na hawezi tudanganya. Sasa huyo mama anakuja ananiambia, watoto wenyu unajua wameambia umekufa.
Mm. Mm.
Sasa hiyo nimepona, sina mtu wa kunitoa huko. Unajua sasa hiyo ni private, huwezi tolewa hivyo hivyo.
Mm. Yes. Mm.
Mi naenda najaribu venye nitatoka ndio niende kwa watoto.
Yes.
Niling'ang'ana mpaka wakanihurumia huko, wakanitoa, wakaniambia niende home, sina fare.
Yes. Mm.
Nilitoka Kinangop mpaka Karate miguu, uko Ng'othi mpaka Karate miguu.
Mm.
Nilifika vizuri, nilikuta watoto wetu wakiwa sawa, juu nilikuwa nawaokotea zile chakula nawapeania. Mtu akiniuliza unaokota chakula za nini, namwambia ni kuku, ni kuku napelekea.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Hivyo ndio nilikuwa namwambia, sikuwa namwambia ati napelekea watoto wetu, hapana, napelekea kuku zikule.
Yes. Mm. Mm.
Lakini naambia Mungu hata kama hiyo chakula imeharibika, isiharibikie watoto wetu, niwakute tu wakiwa uhai na niwakute wakiwa na afya.
Mm. Mm.
Lakini Mungu aliwalinda, nikawakuta wakiwa sawa.
Mm.
Nikarudi nyumbani.
Yeah.
Kurudi nyumbani nikawakuta, lakini venye sister yangu aliniona akapotea na mtoto. Brother yangu alikuwa shule.
Yes.
Nikashindwa ni nini huyu mtoto anatoroka, ananitorokea.
Mm.
Lakini nikakumbuka nilikuwa nimeambiwa ameambiwa nimekufa. Akaanza kuniambia shindwe, shindwe, si ulikufa, si ulikufa.
Mm. Mm. Wanakutoroka sasa.
Wananitoroka.
Mm.
Nikamuita nikamwambia mimi niko sawa, mimi sijakufa, kuja nikueleze.
Yes. Mm.
Anakuja ananiguza hivi, anasikia kweli ni mimi.
Mm.
Ananiambia kama ni sisi umekujia, hapana, usitukujie saa hii.
Mm. Mm. Mm.
Juu huyo sister yangu anapenda shule sana.
Yes.
Usitukujie saa hii, mimi nataka kusoma, nataka nikuwe daktari, nikujie saa hii.
Mm. Yes.
Najua bado alikuwa mdogo.
Mm.
Nikamwambia mimi sijakufa, mimi niko sawa, leta mtoto.
Toto.
Ujue hapo sasa mtoto amenisahau, anajua tu sister yangu.
Yes.
Sasa hata yeye analia nikimchukua.
Yeah.
Nikamwambia mimi sijakufa, mimi niko sawa, nikamwelezea.
Mm.
Ndio alinishika akaanza kulia, akaniambia tuliambiwa ulikufa na ukachomwa huko hospitali.
Mm. Kai.
Kwa hivyo si tulikuwa tumesema si tutakaa hivyo, mwenye tu atatusaidia.
Mm.
Tulikuwa tunaletewa na watu chakula. Hakuwa anajua ile chakula ilikuwa inatoka hospitali.
Mm-hmm.
Alikuwa anafikiria ni watu wanamletea. Nikamwambia, sikumwambia, nikamwambia ni sawa, wenye walikusaidia ni sawa, Mungu awabariki.
Mm.
Nikaanza kung'ang'ana na maisha. Huyo mama mwenye alikuwa amenitafutia hiyo nyumba na penye yako, Mungu ambariki,
Mm. Sana.
alitoka huko akaenda, sijui alienda wapi.
Mm. Yeah.
Sasa hapo sasa ni mimi na nyumba. Ukumbuke alikuwa ananisaidia kulipa nyumba.
Yes.
Nikaanza kung'ang'ana. Sasa hapa ni chakula, nyumba, shule, ninaenda kulima ndio watoto wasifukuzwe shule, wasifukuzwe shule.
Mm. Wakule. Mm. Mm. Mm.
Na ninawatafutia chakula na ninatafuta pesa ya nyumba.
Ya rent.
Maisha ikaniremea kabisa, nikafungiwa nyumba.
Yeah.
Nikafungiwa nyumba, nikaanza tena nikarudi kwa kibanda na sister yangu na brother yangu.
Yes. Mm.
Kurudi nikakaa hapo.
Sasa hapo ndio mama mwingine alinipata, akanitoa, akaniambia, alikuwa anajua story yangu.
Mhm. Mm.
Hata ni wa huko Karate, akaniambia nitakutoa huku nikupeleke Gilgil Kikopey.
Yes.
Utoke huku ndio upate kazi. Juu huku kwenye wanajua story yako, church huwezi enda, huwezi kaa na amani, nikutoe huku nikupeleke.
Mm. Yeah. Mm.
Nitakuchukulia nyumba ya 2,000, nikulipie miezi 2.
Okay. Wow.
Hapo pengine utang'ang'ana na maisha.
Yes.
Mi nilienda huko, nikahamishwa na akang'ang'ana akanitishia vitu zangu za nyumba na huyo mzee akakubali.
Okay.
Nikaenda huko Kikopey kwenye naishi saa hii na nikaanza maisha huko.
Okay. Mm.
Naenda hoteli, saa hiyo sikuwa na hizi vitu, sikuwa nazo hata kwa uso.
Okay. Mm.
Sasa nilikuwa napewa kazi sana sana ya hoteli, huko naenda kazi ya hoteli sana sana.
Mm-hmm. Okay.
Juu hakuna kazi ya kulima.
Mm.
Naenda nikipata mtu wa kufulia nguo nafua.
Okay.
Nikaanza kung'ang'ana hivyo mpaka nikapeleka watoto shule.
Mm-hmm.
Nikawapeleka shule za huko si bei kali sana.
Okay.
Mpaka sister yangu akafika, amefika sekondari.
Mm.
Amefika sekondari, juu sahii ako form 3.
Mm-hmm.
Ako form 3. Kijana ako 6, anaenda, ndio alikuwa anaenda 7, lakini sijaweza kumpeleka shule.
Mm.
Nikaanza kung'ang'ana, nang'ang'ana na maisha huko, nimempeleka, lakini ikafika mahali unaona hiyo nyumba ni ya 2,000.
Mm.
Ni mtoto wangu kuna sijui ilikuwa mwezi wa 11 hapo akagonjeka, inaitwa bronchopneumonia, sijui kama unaijua, inagonjeka watoto, lakini hakusurvive.
Mm-hmm. Mm. Yeah, pole sana.
Karipas mwezi wa 11 tarehe 5 ndio karipas.
Mm-hmm. Pole sana.
Sikuwa hata na mahali ya kumzika, lakini kuna watu walinisaidia na nikamzika kwa sasa kwa kaburi nikamzika huko.
Mm.
Sasa hapo mambo ya kutafuta, ujue hiyo nini, kulipa hiyo hospitali, kulipa, kung'ang'ana mpaka mtoto, juu nilikuwa naambiwa nilipie mtoto abaki huko hospitali, lakini mi nikakataa juu ni mtoto wangu, kwa nataka ni mzike mahali naweza enda kumuona.
Mm. Yes. Yes. Yeah.
Ndio nilienda nikamzika hapo.
Mm.
Na sasa hapo ndio sasa maisha ilianza kuwa ngumu.
Okay.
Ikaanza kuwa ngumu. Ujue sikuwa naweza kulipa nyumba pesa yote, nilikuwa nalipa nusu nusu.
Mm. Mm.
Nyumba imekuwa na deni ya miezi 6, ya miezi 6 kijiwekele.
Mm. Mm-hmm. Mm.
Sasa hapa tena nimekuja, nimekuwa na hii mzigo ya mtoto tena ikajiongezea.
Yes.
Kwanza sijalipa hata 10.
Mm-hmm.
Huyo mzee ndio alitufungia nyumba mwezi wa Disemba tarehe 5, ndio akatufungia nyumba. Akatuambia siwezi acha nyumba yangu ikuwe na hiyo deni na ingekuwa imepata mtu mwingine.
Yeah.
Nikajaribu kujitetea lakini akakataa. Nikajaribu kumwambia mi niko na shida na ndio nimezika mtoto, nisaidie tu, amekataa.
Mm. Yeah. Mm.
Naye sister yangu naye akalazwa hospitali, sasa yuko hospitali Mwothi, amefanyiwa operation ya tumbo.
Mm.
Ya tumbo, sijui ilikuwa ni tumbo, sijui ni kurogwa ama juu, sidhani sister yangu hata anajua. Ni mdogo sana.
Mm.
Nashindwa nini kiliendelea kwa maisha yake, amefanyiwa mpaka operation akiwa mdogo.
Hiyo ni uchawi ama?
Ati ni vitu zilikuwa kwa tumbo, sasa sijajua ni vitu gani. Amekaa huko, naambiwa amepewa ruhusa, deni yenye naambiwa hata siwezi afford kulipa.
Mbona unasema ni kama alirogwa? Unaona ni uchawi ilifanyika hapa?
Ni uchawi juu nikiuliza madaktari ni ugonjwa gani hiyo, hawasemi, wanasema tu ni vitu hata hawaelewi ni nini hizo zilikuwa kwa tumbo.
Hawasemi. Kai. Mm. Mm.
Zilikuwa kwa tumbo.
Baba naye alienda akiendanga.
Baba alienda akena.
Mama alienda akiendanga. So ni wewe umebaki tu hapo.
Ni mimi nimebaki, sister yangu ndio huyo ako hospitali, brother yangu anataka kujoin junior secondary.
Mm-hmm. Yes. Okay.
Lakini hata huyo sio shida. Mimi ndio huyo, niko na hii, siwezi tafuta pesa sahi.
Mm.
Juu siwezi pewa kazi na mtu.
Yeah.
Juu atasema nitaamsha watoto wao hii ugonjwa.
Hebu fanya kwa kamera tu ione hivi. Mm-hmm.
Hata uso Naona uso venye niko mpaka inakata nywele huku, ndio sitoi kofia.
Yeah. Hebu toa kofia tuone.
Imekata nywele huku huku. Hiyo ugonjwa. Sahii nilienda picha juu nilikuwa natoa maji. Hata sahii sijui kama unasikia nikitoa harufu yoyote.
Sijasikia bado.
Ninatoa harufu yoyote, maji inatoka na huko chini.
So umevaa diaper?
Sijavaa diaper, lakini natoa maji kidogo, lakini inatoa harufu.
Oh. Oh.
Inatoa harufu na huko chini. Nikaenda nikapigwa picha, nikaambiwa ni growth. Hata niko na picha nitakutumia uone venye nilikuwa nimelazwa hospitali.
Okay. Sawa.
Nikaambiwa ni growth, ni bado hiyo growth, lakini ilirudi pande ya ndani.
Oh.
Ndio niko hivi.
Oh.
Nafaa nifanyie operation ndio hiyo growth itolewe. Sasa mi naishi hivyo, story yangu iko hivyo.
So hakuna mwenye anakusaidia, ni wewe tu.
Ni mimi tu. Sasa nimefungiwa nyumba, niko na brother yangu nje.
Okay. Na sasa juu umefungiwa unalala wapi?
Hata naachaga brother yangu, mi nalala kwa hoteli.
Oh.
Naachaga kwa brother yangu kwa mama mwingine huko plot
Hapa hiyo hoteli ni wapi hapo?
Kikopey.
Oh.
Iko Kikopey.
Unalipa ama unapewa bure kulala hapo?
Ninakaa tu hapo, hawaniulizi, nakaa mpaka asubuhi.
Oh. Okay. Now that umeshare story kama hii, kwanza tunataka kusema pole sana kwa yale ambayo yamehappen kwako. Na ni very painful story, but tunaamini Mungu yupo. Tunaamini God will come through for you.
Asante.
Tunaamini mambo itakuwa sawa. Na sasa swali ni now that umeshare story, ungependa aje? Ungependa tukusaidie aje?
Mi ningependa sister yangu atolewe hospitali na mi nifanyiwe operation, nisaidiwe na nipone hizi ndio niweze kusaidia watoto wetu na brother yangu aendelee na masomo.
Oh. Oh. So wewe uende hosi na sister yako atolewe hosi. Sasa hizo zikifanyika mbili, wewe utaendelea na maisha yako. Wewe utajitafutia pesa na nini?
Nitaendelea na maisha. Na nyumba kwanza saa tupate kwa kukaa kwanza.
Okay. Sawa. So watazamaji, kama uko pale na una feel our young sister story, unaweza msaidia na God atakubless tu sana. So ningependa tu angalie pale, upeane nambari yako ya simu penye watu wakitaka kukusupport watakupata, si ndio? Haya.
Namba yangu ni 07 58 48 10 02.
Rudia.
07 58 48 10 02.
Okay. Majina?
Majina ni Monica Wanja Waitherero.
Okay. Thank you sana Monica kwa kushare story yako na our viewers, and we believe pia wenyewe tu wamejifunza jambo, si ndio?
Na ningetaka kuongelesha mamangu. Mama, penye uko, kama utawatch hii story na unione tu, rudi nyumbani, nakupenda sana na nilikusamehea. Urudi tu. Juu tunateseka sana.
Yeah. Sawa sawa. So guys, hii ndio ilikuwa story ya our sister all the way from Gilgil, si ndio? Ulitoka Gilgil saa ngapi?
Saa 10:30.
Eish, saa ile bado hata mimi mwenyewe nilikuwa bado nalala. Ukaanza safari. Wow. So watazamaji, ndio ilikuwa story ya our sister. Kama uko pale na una feel story ya our sister, unaweza mhelp kwa njia moja ama nyingine. Please, chukua nambari ambayo amepeana pale ukaweze kumsaidia na God atakubless tu sana. Kando na stories zingine za spiritual, pia tukifanya ni mzuri, maybe kuna mtu pale amebarikiwa, anaweza support mtu mmoja ama wawili ambaye tunaleta kwa hizi show zetu. So thank you so much, we love you. Let's meet in the next video, interview ama story. Nitawezana. Lakini kama uko pale nje na unataka kusomea videographer ama photographer ama computer, fanya hivi, tutafute Twin Box na utakuja huku kwetu, utakuja kusoma na utatoka huku kama uko na experience. Huku si eti tu kusoma, Utatoka ukiwa na experience. Kwa nini? Huku kama ni editing, kama video shooting, kama mambo na coloring, kwanza utafanya hizi zetu pia zenye tutakuwa tunafanya huku, so that ukitoka hapa utakuwa unajua uko sawa. So to inbox ama tupigie kupitia kwa nambari 0712776576.
Na itaweza sana. Utatupata, tutaongea na utafika huko kwetu na uta regret. Bye bye. See you next time in the next video, story ama interview. Ni itaweza sana.